Siri ya mtungi aijuae kata. Karibu na tunakutana tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu pendwa ya Kim Media, na kama ambavyo tunaumalizia mwaka 2020, basi mpenzi mtazamaji, nimeweza kukuletea habari ambayo ni hot, na habari hii inamhusu Mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo inafahamika kuwa Mama Diamond Platnumz na Hamisa ni watu ambao hawapatani kabisa, yaani kama chui na paka. Kwa sababu mpenzi mtazamaji, chuki zao haziishi, yaani ni za maisha. Ni mara nyingi watu wanatamani itokee Mama Diamond Platnumz na Hamisa wapatane, lakini hicho ni kitu ambacho ni kigumu. Sasa mpenzi mtazamaji, siku ya leo nimeweza kukuletea zile sababu ambazo Mama Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto zinawafanya mpaka wasipatane na wasisameheane. Na hii ameweza kuisema kabisa mtoto wake Diamond Platnumz kuwa hizi ndio sababu ambazo mama hataki kabisa kuelewana na Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzangu, kwa sababu mpenzi mtazamaji, Diamond Platnumz na Hamisa wamezaa mtoto mmoja ambaye ni Dylan. Lakini pia ukiachilia mbali na sababu ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzitoa pia kupitia watu wa karibu kabisa na familia ya Diamond Platnumz, wameweza kusema kuwa hizi ndio sababu ambazo zinamfanya Mama Diamond Platnumz na Hamisa wasipatane na wasisameheane. Lakini pia mpenzi mtazamaji, ukiachilia mbali na hilo, hata Wema Sepetu ashawahi kusema kupitia exclusive interview ambayo aliifanya na kusema kuwa hizi ndio sababu ambazo zinamfanya Hamisa Mobetto asipatane na Mama Diamond Platnumz. Sasa mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukienda katika hizo sababu ambazo zinamfanya Hamisa asisameheane kabisa na Mama Diamond Platnumz. Kwanza kitu ambacho kilianza kumfanya Hamisa asipatane na Mama Diamond Platnumz ni kipindi ambacho Hamisa amebeba ujauzito wa Diamond Platnumz na Diamond katika wakati huo huo yupo na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo familia ya Diamond Platnumz ikamwambia Hamisa afanye siri ili Zari the Boss Lady asijue, lakini Hamisa alipokutana na waandishi wa habari na kumhoji kuwa mimba ni ya nani na familia Diamond Platnumz inajua, Hamisa aliweza kusema ukweli kuwa familia Diamond Platnumz inajua, na hata Mama Dangote ameweza kuja kuniona kipindi ambapo niko hospitali, na hapa ndipo ambapo ugomvi wa Mama Dangote ukaanza na Hamisa Mobetto. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tukiachilia mbali na hilo Hamisa Mobetto anachukizana na kutosameheana na Mama Diamond Platnumz kwa sababu Hamisa alimwendea kwa mganga Diamond Platnumz na Mama Dangote ili Diamond aweze kumuoa, na pia Mama Diamond Platnumz amkubali Hamisa kuliko wanawake wengine ambao Diamond Platnumz anakuwa nao. Sasa hiki kitu Mama Diamond Platnumz hakupendezewa nacho, na ndio hapo pia ugomvi wa Hamisa na Mama Diamond Platnumz ukazidi. Na pia nikukumbusha kitu kingine mpenzi mtazamaji, kupitia hili Hamisa Mobetto alipoulizwa na Diamond Platnumz kuwa umeniendea kwa mganga baada ya kuvuja kwa voice ambazo Hamisa pamoja na mama yake mzazi wameziongea kumtumia huyo mganga. Hamisa hakukubali kwa mara ya kwanza na kusema kuwa Mama Diamond anamsingizia ni mchezo ambao ameufanya na Esma Platnumz dukani kwao ili Hamisa aonekane mbaya na mchawi kwa Diamond Platnumz. Mpenzi mtazamaji, hiki kitu Mama Diamond Platnumz alipokisikia alizidi kuongeza chuki kwa Hamisa Mobetto, lakini mwisho wa siku Hamisa akaja kukiri kupitia vyombo vya habari kuwa kweli ameweza kufanya hivyo, yaani kumroga Diamond Platnumz na mama yake mzazi ili Hamisa aolewe na Diamond Platnumz na Mama Dangote azidi kumkubali Hamisa. Lakini pia mpenzi mtazamaji, kitu ambacho Wema Sepetu ameweza kusema kuwa Hamisa Kinamfanya azidi kugombana na kutokupatana na Mama Diamond Platnumz ni kwa sababu Hamisa anapenda sana kumwongelea Mama Diamond tena kwenye vyombo vya habari, kwa sababu Mama Diamond Platnumz ni mtu mzima, ni mtu ambaye ana watoto wake wakubwa tu. Kwa hiyo kitendo cha kumwongelea kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari sio vizuri kabisa. Na hiki kitu hata Wema Sepetu akasema kuwa hata kama ingekuwa ni mama yake asingekubali kabisa eti mtu aje kumwongelea kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu gani hicho? Eti mtu mzima unamsema kwenye mitandao ya kijamii, sio heshima. Eti mpenzi mtazamaji, Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia kwa upande wa mashabiki, ukiachilia mbali na hayo, Hamisa Mobetto na Mama Dangote hawapatani kwa sababu Anko Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote ashawahi kuwa mpenzi wa mama yake mzazi na Hamisa. Kwa hiyo hiki kitu kinamfanya Mama Dangote akiweka ukaribu na Hamisa Mobetto, mwisho wa siku Hamisa anaweza akamrudisha mume wa Mama Dangote kwa mama yake mzazi na Hamisa, kwa sababu huyu ndio mtu wa kwanza kuwa naye na Mama Dangote ndiko ambako aliweza kumuiba mume huyo kwa mama yake mzazi na Hamisa. Na hii ni siri ambayo ilijificha sana kwa muda mrefu, lakini mashabiki ndio ambao wameweza kuja kuiweka hadharani. Na mimi mpenzi mtazamaji nikaona isiwe kesi niweze kukufikishia we mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, kwa sababu mimi napenda kukupa vile vitu ambavyo vina trends na kumeki headline kila siku. Na ndio maana mwanzo kabisa niliweza kukuambia siri ya mtungi aijuae ni kata. Kumbe Hamisa Mobetto anajua kuwa kitu ambacho Mama Dangote hataki tumalize tofauti zetu ni kwa sababu ya Anko Shamte. Anajua kuwa huenda akiwa karibu na Hamisa Mobetto, Hamisa anaweza akamrudisha kwa mama yake mzazi. Mpenzi mtazamaji, sasa kupitia hili unasemaje? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini. Lakini pia kitu ambacho Hamisa ameweza kushauriwa na mashabiki zake ni kwamba asipende sana kumuongelea Mama Dangote, kwa sababu kitu cha kumuongelea Mama Dangote ndio kitu ambacho kinazidi kuweka chuki ya Mama Dangote kwa Hamisa. Sasa mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania ambayo tunapost kupitia chaneli yetu ya Kim Media. Kim Media ndio mpango mzima, kwa sababu ndio chaneli pekee ambayo inakuletea yale matukio yote yanayo trend na kumeki headline kila siku. Kim Media levels baby. Kwaheri, tutakutana tena.